Mheshimiwa Rais na ndugu waombolezaji, kikundi cha majenerali tayari kiko kwenye kaburi kwa ajili ya kuendelea na tukio la kuzika au la kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini.
Waimbaji muendelee kuimba.
Mwili wa mpendwa wetu sasa unashushwa kaburini.
Mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa hivi sasa ndio unashushwa katika kaburi hili ambalo liko katika sehemu ya makaburi ya familia, akiwa karibu na kaburi la baba yake. Ni majonzi na huzuni hapa kwa familia ya Mzee Mkapa wakati zoezi la kumzika likifanyika hapa kwa taratibu zote za kijeshi kama ilivyo kawaida kwa kiongozi wa nchi ambaye ndio wakati huo alikuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Anapozikwa anazikwa kwa heshima kubwa na kwa taratibu zote za kijeshi. Na sasa hebu tukukumbushe yale ambayo yalizungumzwa na viongozi mbalimbali ambao walipata fursa ya kuzungumza katika mazishi ya Mzee Mkapa. Tutakujuza hayo muda si mrefu kutoka sasa. Hebu tukuache utazame taratibu hizo mara baada ya mwili kuwekwa kaburini. Safari ya mwisho ya Mzee Benjamin William Mkapa, hivyo ndivyo ambavyo inafika tamati. Hatunaye tena, yale mazuri aliyoyafanya yataendelea kuishi daima hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Ndivyo ambavyo anapumzishwa hii leo katika safari yake ya mwisho katika kaburi ambalo ndio sasa litakuwa nyumba yake ya milele hapa katika kijiji cha Lupaso katika wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara, mahali ambapo ndio alizaliwa na kuishi maisha yake ya utotoni. Hiyo ndio familia yake ambayo inaitazama hapo ikiwa katika majonzi na huzuni kubwa, huku faraja ikiendelea kutolewa kwao. Na katika familia wanamzungumzia kama mtu ambaye alikuwa ni mwajibikaji. Jana tulipata fursa ya kuzungumza na mwanafamilia mmojawapo katika matangazo yetu kupitia TBC Aridhio, na alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na upendo, mtu ambaye alikuwa na umoja, mtu ambaye alihimiza uzalendo. Haya, taratibu za mwisho mwisho zikikamilika hapa za kumzika Mzee Benjamin William Mkapa. Wanamzungumzia kama mtu ambaye alihakikisha kunakuwa na mshikamano kwenye familia, alihakikisha yale yote ya kimaadili yanafuatwa kwenye familia. Ndivyo ambavyo sisi tukiwa hapa Lupaso tulivyozungumza na wanafamilia na wakatuambia hayo.
Tuendelee na maadhimisho yetu ya mazishi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa umande wa mbinguni.